Iqra FM.
Tuanze na mwenyekiti. Mwenyekiti, heshima yako mwenyekiti.
Marhaba, habari za asubuhi.
Njema, karibu sana kwenye studio za 101.1 Iqra FM, elimu na matendo.
Asante.
Wazima huko wananchi?
Wananchi ni wazima, tumeamka, tumekuja mpaka hapa Radio FM, wote tumeacha salama alhamdulillah.
Wako wazima vizuri. Okay, mwenyekiti, najua ndo kiongozi mkubwa wa chama katika maeneo yale kwa sasa una muda gani kwa toka we mwenyekiti?
Naam.
Maana nikiangalia umri kidogo umeago.
Kwa mwenyekiti wa kata nina mwaka mmoja na sehemu kidogo. Lakini huko nyuma nilikuwa mwenyekiti wa tawi, nilikuwa balozi, nilikuwa mwenyekiti wa wazazi, nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa miaka kama 20 na kitu iliyopita.
Miaka 20 upo tu kwenye uwe mwenyekiti wa mtaa.
Kwa hiyo umri wangu wote nimeutumikia ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka dakika hii, mpaka muda huu
Okay. Hadi muda huu. Kwa hiyo sasa hivi kiko damuni kabisa.
kabisa kabisa, hamna chama.
Hamna chenga. Sawa, mwaka mmoja, pengine ni changamoto zipi ambazo umezipitia pitia tangu umeingia ukasema kwamba da, hizi changamoto naweza nikajinasua kwenye chama?
Changamoto zipo za kawaida. Unajua kama sisi wanasiasa, changamoto za kisiasa ni kupambana na wana wenzetu, pia ni hata wanachama wenzetu tunapambana nao, lakini ni za kawaida tu.
Okay, za kawaida sana ambazo unapambana nazo.
Na tunazimudu.
Mfano kama ipi ambayo ulichanganua ukasema da, hii kwa kweli changanua inastahili kwa mwenyekiti?
Mwenyekiti kama mwenyekiti wa chama, kwanza nina safu yangu, nina katibu, nina mwenezi. Changamoto zinazokuja ni za wapinzani wengine, wanasema Chama cha Mapinduzi kata Buzuruga hatujafanya lolote, lakini sisi tunasema Chama cha Mapinduzi kwa kupitia diwani wetu tumefanya kazi.
Kama zipi mafanikio yapi hayo?
Hospitali yetu pale tumejenga jengo la mama na mtoto, na mpaka sasa hivi tunataraji kujenga jengo la x-ray. Tumekwenda kwenye mabarabara, tumejenga sekondari kuanzia kidato cha kwanza, cha pili na mpaka sasa hivi tunajenga kidato cha tatu.
Kwa hiyo ndo mafanikio makubwa zaidi ambayo
Mafanikio, madaraja tumejenga, tumeunganisha mitaa na mitaa, kata hadi kata zinakaribiana na sisi tumeunganisha.
na mitaa. Okay. Kwa sasa hivi pengine unaweza ukawa na wafuasi wangapi pale Buzuruga?
Katika chama chetu cha Mapinduzi kata Buzuruga tuna 3,000 na sehemu, na bado wanaingia, na jana tumesajili wengine.
3,000 na sehemu.
Kwa hiyo wajana hatujaweka kwenye idadi.
Vijana wamo lakini hata kuanzia miaka mingapi hivi?
Vijana wamo.
Maana vijana wana mambo mengi kwa sasa.
Vijana ni kuanzia miaka 18.
Napomwambia huku na huku inakuwa ni shida.
Kuanzia 18.
18. Okay. Kwa wapo pia nao wamejitokeza zaidi.
Wapo vijana wamejitokeza, ndio hasa jeshi tunalolitegemea katika Chama cha Mapinduzi.
Okay. Umesema una safu ambayo uko nayo, mwenyekiti ambaye ni wewe, alafu anafuata nani?
Ni mimi mwenyewe Yasini Bahora.
Makamu mwenyekiti uko naye?
Hapana, anayefuata ni katibu wa CCM kata Buzuruga anaitwa Biashura Abdallah.
Ndio uliambatana naye
Alafu ni ambaye yuko katikati yangu pembeni mkono wa kulia.
Okulia,
Alafu anayefuata watatu ni katibu mwenezi kata Buzuruga anaitwa Abubakari Kimwaga.
Okay. Kwa hiyo safu yako inaanzia tu hapo, fupi sana. Hamna yule vijana sio nani wanasema.
Vijana wapo, kama ingekuwa imehitajika tuje nao tungeambata nao. Kuna vijana wa kata, mwenyekiti, katibu, kuna UWT mwenyekiti, katibu, kuna wazazi mwenyekiti, katibu.
Okay.
Kwa hiyo safu ipo.
Kwa hiyo mimi kama nataka na shida yangu, kwa hiyo lazima nipitie kwanza kwa katibu au mwenezi.
Lazima upitie kwa katibu.
Okay. Kwa hiyo nikipita pale maana yake nitasikilizwa shida yangu.
Unasikilizwa na mambo yote unapewa, mipangilio yote unapewa.
Okay. Ni namna hiyo msikilizaji wa Radio Iqra FM, niko nao humu ndani kuhakikisha kwamba kuweza kuzungumza nao zaidi, lakini kusudio kubwa zaidi la kuwaita hapa ni kujua kwamba kuna jambo ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 26 kama sikosei mwezi huu mwaka 2024 kwenye issue nzima ya maridhiano. Sasa hapa ni lengo kubwa kuweza kujua ni muda gani, maeneo gani, ili hata mtu ambaye anasikiliza hapa aweze kufahamu zaidi. Mwenyekiti tumeanza naye hivyo, lakini bado kuna safu ambayo niko nayo hapa yenyewe tutaisikia hapa inazungumza nini. Tunataka kwa fahamu majina. Mwenyekiti yeye tayari kashajitambulisha, Sasa katibu, tunaanza na katibu anafuata hapa kuweza kumsikia hapa pia na yeye jina nani? Sogelea tu mic hapo, kiti hapo. Takusikia tu hapo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Shula Abdalla Juma,
So sogelea mic ile pale tuone.
katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buzuruga.
Sikupate vizuri. Sogelei au mbadilishane kwanza hapo. Tuweze kusikilizana vizuri zaidi. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, unanipata vizuri hapa?
Hapo nakupata vizuri.
Kwa majina naitwa Shula Abdalla Juma, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buzuruga.
Okay, kutoka Buzuruga hapo katibu tumemsikia hapo. Katibu, kuna jambo maeneo yenu, pengine tunataka kupata ufafanuzi kidogo hapo.
Asante mtangazaji, kweli tuna jambo tarehe 26, tuna Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inafanyika kwenye kata yetu ya Buzuruga, na sehemu ambayo inafanyikia ni hospitali ya Buzuruga, na mida pale itakuwa ni saa 2 asubuhi, na wataadhimisha kwa kupanda miti pamoja na kujitolea damu. Kwa hiyo wananchi wote wa Buzuruga tunaomba wafike pale kwenye kituo. Chama cha Mapinduzi tutakuwepo pale, na mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitakuwa nadhani namba 1 kutoa damu.
Okay, kwa mtu wa kwanza mfano kuiwa zaidi. Lakini kwa namna ya mwenyekiti nimuuliza pale akasema kwamba vijana wengi wanakuwa wanajiunga kwenye chama chenu kuanzia miaka 18 na kuendelea. Pengine kijana anapokuja kujiunga pale, kusudio kubwa lake inakuwa ni lipi?
Kwanza vijana wanajiunga kuingia kwenye jumuiya ya vijana wanawiwa. Chama cha Mapinduzi ni chama cha amani. Kwa hiyo vijana wanapoingia pale ni tunawaandaa kwanza ni viongozi wa baadaye wazuri, na vile vile kuhakikisha chama kiko imara, nguzo ya chama ni vijana. Na sisi vijana tunawaendelea kuwapokea na kuwaandikisha kwenye chama. Sisi ni dira, vijana ni dira yetu sisi katika chama, na ni nguzo katika chama, na ni jumuiya ambayo tunaiona iko imara sana katika chama.
Okay, kwa hiyo ni namna hiyo msikilizaji wa Radio Iqra FM. Pengine unaweza ukaambia nini vijana ambao kwa sasa bado wanajishauri shauri kuingia?
Yaani mimi ninachowaambia vijana wasisite. Hiki ni chama ambacho kwa kweli ni chama ambacho kina dira. Ni chama ambacho kina msimamo, ni chama ambacho hakiumbi, na ni chama kikubwa Tanzania nzima. Hakuna chama chenye msimamo na imara kama chama cha CCM. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinajiamini, ni chama ambacho kinaweza, mbali na kuweza, ni chama ambacho kiko madarakani. Kwa mwenyekiti wetu Mama Samia, ni chama ambacho kinatuongoza, na vijana na imani wengi kwanza wanajiandikisha. Tofauti na kile vyama vya
Okay. Sawa, tupo na mwenezi pia. Katibu tumemsikia hapo akizungumza kwa namna hiyo, msikilizaji wa Radio Iqra FM. Tuna dakika chache hapa za kuweza kuzungumza nao hapa. Mwenezi, mbona sikuone wewe ziara ziara zile?
Naam, naam. Tunafanya kazi zetu kwa muda tunaopangiwa na katibu na kamati ya siasa, ndipo tunapoamua kufanya kazi zetu.
Okay. Kwa hiyo wewe pengine kwanza watu wanataka kufahamu maana ni kuanzia juu juu.
Kwa majina naitwa Bakari Idi Kimwaga, ni katibu siasa na uenezi kata ya Buzuruga. Niko mbele yako hapo kwa ajili ya maongezi ya mimi na wewe.
Okay, kwa hiyo kazi yako kubwa ni kueneza chama.
Ni kueneza chama na si kueneza tu, kukisemea chama.
Kinaenezwa kweli kweli?
Yaani mimi ndiyo msemaji wa chama kata ya Buzuruga. Mimi naweza nikasema kwamba ndio makonda wa kata ya Buzuruga.
Akaona wewe una ziara zako sasa.
Naam, nasubiri kamati ya siasa hapa katikati ninapokwenda kufanya. Kamati ya siasa inakuja kukaa na itakapokaa nitaiomba iniidhinishie niweze kuzunguruka na kuweza kufanya jambo katika kata yangu.
Okay. Hebu tupe kidogo kuhusiana na jambo lenu.
Naam, katika kata ya Buzuruga kwanza kabisa labda nikupe tu ndondoo kidogo. Kata ya Buzuruga sisi Tunajivunia kuwa na diwani anaitwa Lucy Garie Manusula Sadiki. Pia tunajivunia katika wilaya ya Ilemela kuwa na mbunge wetu pendwa Angelina Mabura na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Katika hayo yanaendelea, imesababisha mpaka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kuja kuadhimisha siku yao katika kata yetu. Na wameomba kuja katika kata yetu, na sisi tumewakaribisha, tunaomba wafike ili shughuli yao ifanyike kwa amani na utulivu, sababu Buzuruga nisema ya kwamba panafikika kwa urahisi na pana amani ya kutosha.
Okay, pengine mgeni rasmi wa jambo hilo atakuwa nani?
Atakuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza akiambatana na viongozi wengine wa serikali, na nataraji naye pia atakapokuja atakuja na jambo lake.
Okay, pengine kwa namna jinsi ambavyo unavyoona, unaona kuna mwitikio ambao utakuwepo ama mnafanya nini ili kusudi mwitikio uwe mwingi?
Kwa jinsi ninavyoiona mimi, mwitikio utakuwa ni mkubwa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimealika wanachama wake na vyama pia vingine nao. Hii ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kauli mbiu yao kwamba palipo na maridhiano pana amani, palipo na amani pana maisha. Hapawezi kuwa na amani kama hakuna maridhiano. Nadhani ndiyo kauli mbiu kuu ya jumuiya hii ya maridhiano. Sasa maridhiano yao nadhani uliyaona mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, alifanya na vyama vya upinzani na kuweza kulizungumzia masuala ya maridhiano, yakaweka amani katika nchi yetu. Na kama nilivyokuambia, bila amani hakuna maisha. Sasa natarajia kwamba hata hao wengineo nao pia watafanya nini? Watakuja, sababu hili jambo ni la kitaifa kwa mkoa wa Mwanza.
Ni jambo la kitaifa kwa mkoa wa Mwanza, msikilizaji wa Radio Iqra FM. Tumalizie malizie, muda wetu si rafiki sana. Vijana ambao wanakusikiliza, wana Mwanza wanaokusikiliza, pengine unaweza ukawaambia nini hasa? Tumalizie.
Na naambia tu vijana jitokeze kwa wingi, sababu hao vijana wakija kwa wingi wataweza kuchangia damu, sababu inasema kwamba sadaka si mpaka fedha.
Ni kweli.
Hata hii damu unayokuja kuchangia ina, kwanza kabisa mimi ni mchangiaji damu na niko katika chama cha wachangiaji damu. Hiyo damu unayochangia kwamba ina uwezo wa kuokoa watu zaidi ya 10. Pia watu wazima ni watu 4. Kwa hiyo njoo tuchangie damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji.
Okay. Anamaliza hivyo. Tumalizie na mwenyekiti, tumalizie mwenyekiti, pengine unaweza ukatuacha na jambo gani mwenyekiti wa chama kutoka pale kata ya Buzuruga? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nitakachoacha nacho kwanza ni amani, kama maandalizi tunayotarajia kuyafanya. Amani itawale na upendo utawale. Na pia tunawakaribisha ndugu watangazaji, kama hamko ndani ya Chama cha Mapinduzi, karibuni.
Kwamba tuwemo.
Ndio.
Da. Okay. Ambao wana malengo naamini wamesikia
Ndio.
kwamba wanatukaribisha.
Kabisa kabisa.
Sawa, inshallah tutakaribia kuona kwamba inakuwaje.
Amin. Asante.
Malizia nani katibu.
Katibu.
Nashukuru sana mtangazaji. Pia katika haya yaliyoko mbele yetu hapa, tunapenda kumpa pole shehe wetu, shehe wa mkoa, baada ya kupoteza mke wake, na Mwenyezi Mungu ampe roho ya subira, sababu imeandikwa kila mja ataonja mauti. Asihuzunike sana, Mwenyezi Mungu kachukua kiumbe chake.
Okay. Pengine mtahudhuria, maanake dua itakuwa ni kesho baada ya swala la asri ile na shamsia pale.
Na Chama cha Mapinduzi kata Buzuruga tutahudhuria bila tatizo lolote, sababu katika amani unaweza kusema kwamba na shehe pia naye yupo katika hizo jumuiya, naye ndio anayesababisha katika dini ya Islamu watu wengi kumsikiliza na kufuata anayotoa.
Okay.
Pia tumuombe tu Mwenyezi Mungu awe na roho ya subira kwa hili lilomkuta.
Yes.
Ni jambo zito, tunaweza kusema kwamba haliwezi kuhimilika kwa sasa hivi, lakini kila penye subira Mwenyezi Mungu, kila mja mwenye subira Mwenyezi Mungu anamhitaji.
Anamhitaji. Okay, ni namna hiyo msikilizaji, tunamaliza nao humu ndani kwa siku ya leo kutokana na kwamba imekuja kidogo time imekimbia kimbia, lakini kwa hizi dakika ambazo tumezungumza nao maana yake imeeleweka. Lengo kubwa ni nini hasa, maana yake imeeleweka ni namna gani ya kuweza tu kuhakikisha kwamba Unashirikiana nao, unaona kwamba kuna jambo la kutoa damu ambao ni jambo muhimu zaidi, kupanda miti, kuhifadhi mazingira yetu, kuwa katika mazingira mazuri, maanake ni jambo muhimu zaidi. Kwa sisi tutakaribia inshallah siku yenyewe inshallah, siku yenyewe tarehe 26 ya mwezi huu, mwezi wa pili mwaka 2024. Mimi niwatakie tu majukumu mema jamani.
Shukrani.
Okay, namna hiyo msikilizaji wa Radio Iqra FM.
Iqra FM.